Shinikizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza kuweka bayana anayoyajua kuhusu kesi ya naibu wake William Ruto katika mahakama ya ICC linaendelea kutolewa na wabunge kutoka mrengo wa CORD. Hii ni siku moja tu baada ya taarifa ya kiongozi wao Raila Odinga. Raila katika taarifa yake alidai kuwa Rais Kenyatta kupitia baadhi ya wandani wake walimtia Ruto matatani.
In Moses Kuria's own words, they even paid the coached witnesses money. Was that money given to them by their principal? It is very tempting to conclude that all these crimes against Ruto and Joshua Sang were executed under his direction. If that is not the case, Uhuru himself must come out and clear the air.
Ruto was our comrade in ODM during that time. It is not possible that Raila and our wing could have sponsored Ruto for a case in the ICC.
Wabunge hao wanamtaka mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kuandikisha taarifa katika makao makuu ya idara ya upelelezi kuhusu matamshi yake kuwa alihusika katika kuwanunua mashahidi.
When you say you procured witnesses for against Ruto, essentially you barred other Kenyans who would have been genuine witnesses from coming forth to tell the people of Kenya who killed fellow Kenyans.
Imekuwaje kwamba mtu anakeuka sheria akisema waziwazi kwamba yeye amekuwa involved katika kutafuta mashahidi bandia na hakuna mtu anauliza yeye maneno?
The DPP must arrest him and charge him with his own confession of having committed a crime.
Lakini huku mrengo wa CORD ukimhusisha Rais Kenyatta na kesi ya Ruto, kikosi cha Jubilee kilijitokeza kumtetea rais. Jubilee inapinga kuwa Kuria alimfanyia kazi Rais Uhuru.
Moses Kuria akiwa kijana chipukizi changa, akiingia siasa, alikuwa PNU, alinyonyeshwa, alifundishwa kazi na Martha Karua. Nafikiri Raila Odinga alikuwa confused.
Kwa sasa umekuwa ni kama mchezo wa nipe nikupe.
Hizo maneno ni nzito sana. Wewe kunywa chai asubuhi breakfast, uenda kwa ofisi ya DPP uandikishe statement.
This is not a camel market where you go and tell people come and give evidence about 1, 2, 3 things. And I want to tell him that in law there is a process of procuring evidence. And it is not pinky, pinky, ponky, father, da donkey, Raila. No, there's a process to go in procuring evidence, and Raila is not going anywhere.
Sasa Wakenya wanasubiri kuona hatima ya cheche hizi za wanasiasa ambazo mwisho wake haubainiki. Kennedy Mureithi, QTV.